Hapana, hapana, sio.
Ibra, nafikiri tulikuwa tunalisubiri ni pambano limetangazwa muda mrefu, mmepewa muda maandalizi. Yes, tueleze kubwa, muda umebaki mchache, jinsi gani ambavyo
Muda mgumu ulishaisha mpaka sasa hivi, kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni kesho tu kumaliza pambano mapema tu, ambacho Ibrahim Class kwamba kusema niko fiti, niko vizuri, nishajiandaa, kwa hiyo sina tatizo lolote na nishashuka kwa daktari, kila kitu kiko poa. Kwa hiyo kesho ninachowaambia watu kwamba watazamaji watakao kuja, watakao angalia nyumbani, wajua kabisa Ibrahim Class anafanya mambo mazuri zaidi ya yale yaliyopita.
umejaribu kufuatilia mpinzani wako, unajua ubora wake na
Simjui kwa kweli, simjui kwa sababu YouTube ana mechi hata moja. Kwa hiyo mimi ninachofanya kwamba mwalimu wangu pamoja na captain wetu tumefanya kitu kimoja kwamba tufanye mazoezi. Tufanye mazoezi ndio kupigana kwa sababu ndio kazi yetu.
kumaliza ama
Mapema tu, yani mapema tu kwanza mtu ani wasichelewe chelewe watu kwamba kutoka toka sio nacha kabisa kitu ngoni pale. Kwa maana ni mapema linaisha. Kwa sababu maneno sio tofauti, yani mimi naangalia maneno afu na vitendo. Nikisha sasa nimesani kukupiga, sio nimesani kupigwa. Nimesani kukupiga. Kwa hiyo mkataba nimechukua Ujerumani, nimeenda kuchukua mbali. Kwa hiyo sikani mtu atoke Zambia jirani hapa, haja uchukue kiurahisi. Lazima afanye kazi kubwa, nimechukua mbali, nimekupandia ndege. Yeah.
Tutegemee nini katika pambano linalofanyika siku ya kesho, na ikiwezekana tuambie ratiba itakavyokuwa kwa ujumla.
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa kuniweka mpaka leo hii kuwa mzima. Nawashukuru pia mabondia wetu wote ambao tumesaini nao mkataba mpaka leo hawana majeruhi yoyote na wako salama, na umenifurahisha kitu kimoja kwamba kila mtu amekuwa kwenye uzito wake. Ni jambo ambalo mimi ni faraja sana kwangu, na natoa wito pia kwa maboksa wote waweze kufuata mfano huu wa leo. Bondia unatakiwa ujielewe, unachezea kilo 50, basi leo kwenye kupima uwe na kilo 50. Kingine ni kwamba nawakaribisha wadau wote kesho tarehe 27 pale PTA 77, na kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000 kwa kawaida na 20,000 itakuwa ni kwa VIP. Na tiketi yetu tunaipata kwa mfumo wa N-card. Kwa maana N-card utaingia mfumo wa Tigo Pesa au M-Pesa, utabonyeza namba 1, namba 4, lipa bili kwa Tigo Pesa, na utabonyeza namba 6 malipo ya mtandao, na kule mbele itakuelekeza boxing ticket, utachagua tiketi ambayo utaona itakufaa kwa siku ya kesho.
Maandalizi kwa ujumla kufikia hapa mapambano.
Mpaka sasa maandalizi nashukuru Mungu yamefikia vizuri. Hapa fight imekamilika. Jana nilikuwa na kamisheni ya ngumi kwa ajili ya kufanya malipo ya mabondia wote, na vile vile nimetaka mabondia kesho wafikirie pambano lao, wasifikirie ile 2% ya kamisheni ambayo wameelekeza watakatwa kila bondia. Mimi jana nimefanya malipo yote, nimemlipia kila bondia 2%, kwa maana kesho bondia atalipwa kile ambacho kimesalia.
Hello, evening. If it dies, it dies.
Oya kiongozi, kiongozi, rekodi.